Habari gani mpenzi mtazamaji wa Lugora TV? Sasa ni wasaha wa habari za michezo. Twende tukaone wana Lugora FC wanavyojinadi. Tunaanza na msemaji wa Lugora FC.
Kwa jina naitwa Moze Bonifasi, ni msemaji wa Lugora Football Club. Leo tuko hapa tuna jambo moja tu chini ya kocha wetu Elisha kutoka Tabora. Kocha ambaye amefanya makubwa tangu amejiunga na Lugora Football Club. Ni kocha ambao tumempata kwa thamani kubwa sana. Kiasi kwamba Makolo wangemwona huyo kocha na imani wangemwahi kabisa kumchukua. Lakini sisi Lugora, kwa sababu tuna uwekezaji mkubwa kutoka kwa bosi wetu Lugora, tulifanya makubwa haraka, tukaona Yanga ama hawa Makolo wasije wakatuzoea wakatunyang'anya kocha wetu Elisha. Tukaamua tumsajili, tulimsajili kwa fujo sana. Lakini pia tuna wachezaji kutoka Manyara, tuna mchezaji anaitwa Marabu. Huyo mchezaji hata Ken Gold hawawezi wakamnunua na utajiri wao wote. Lakini sisi Lugora ni timu ambayo inapatikana Singida pekee. Ni timu ambayo nakwambia na ninakuhakikishia ukitoa Singida Black Star ni timu ambayo inafanya makubwa ndani ya mkoa wa Singida. Lakini leo hii tuna jambo moja tunahitaji tuliongee na wana Singida kuelekea mechi ya kuelekea ufunguzi wa ligi ya wilaya ama ligi ya daraja la 4 itakayofanyika kuanzia mwezi wa sita, mwezi wa sita tarehe 1. Ni ligi ambayo itachezwa kwa ukubwa wake, lakini sisi Lugora Football Club tuna wachezaji kama Mwarabu, tuna wachezaji wengi wengi kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, na hatujachukua wachezaji ili mradi, tumechukua vijana wenye vipaji vya hali ya juu. Tumechukua wachezaji ambao wanatakiwa wacheze timu kama Makolo, wacheze timu kubwa barani Afrika na wacheze timu za vijana zenye hadhi kubwa, lakini tumewasajili hapa Lugora Football Club. Na kuna vijana wengi najua wananisikia na muda huu wanatamani kujiunga na Lugora, wasijali. Kikubwa kama una kipaji, najua Lugora watakufikia kukusajili. Kuelekea mechi ligi daraja la 4, tumejipanga vizuri na tumejizatiti kwamba kila timu tutakayokutana nayo tutaitembeza mwendo wa mkono. Tutakuwa ni dozi yetu ni mkono, ni mkono by mkono. Timu yoyote itakayokuwa inashindana na Lugora tutakuwa tunaihakikisha tunaipa zawadi ya mkono, kwa sababu lengo letu ni mkono kama Lugora ilivyo. Kwa sababu timu yetu ina wachezaji wazuri na ina viongozi wazuri wenye weledi. Kuelekea mechi hizo kubwa tunatarajia kufanya makubwa chini ya waandishi wa habari kutoka katika vituo mbalimbali. Wametuhakikishia kwamba wataonyesha umoja wao kwenye kusapoti na kwenye kuhamasisha timu kufanya vizuri. Tuna watangazaji Amin Nyaungo, tuna Charles Kikoricho, lakini pia tuna watangazaji wengi wengi ambao kupitia mchango wao wamezidi kufanya mambo mengi makubwa kuhakikisha Lugora inapata watu sahihi na Lugora inaenda kusapetiwa vizuri kupata ushindi na kuvuka kwenye hatua hiyo na kuhakikishia kombe linaenda Lugora Football Club. Tushawahi kufanya makubwa na tunaendelea kufanya makubwa, na huu ni wakati wetu wa kufanya makubwa ndani ya mkoa wetu wa Singida. Tuna wachezaji wazuri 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 wazuri, na kuhakikishia na nikukumbushe tu kidogo, tungekutana na Ken Gold ile ya kipindi kile raundi ya kwanza, najua tungeipiga mkono, maana sisi lengo letu ni kutembeza mkono kwa kila timu tunayokutana nao. Lakini viongozi wetu wanaendelea kuwatia vijana wetu moyo na wanaendelea kuwahamasisha ili waendelee kuwa na morali hali ya juu ili kuendelea kutoa huo mkono kwa kila timu ambayo tunaenda kushindana nayo. Niwahakikishie wazazi, kama una mtoto ana kipaji, sehemu pekee ya kumleta ni Lugora Football Club, kwani ni sport ambayo ni academy pia ambayo inalea vijana vizuri, lakini pia ni kituo ambacho kinaibua vipaji cha vijana. Tushaibua vijana wengi na sasa hivi tunaendelea kuibua vipaji vya vijana wengi ndani na nje ya mkoa wetu wa Singida. Ewe mzazi unaonisikia muda huu, sehemu sahihi ya kumleta mtoto wako ajiendeleze kipaji chake ni Lugora Football Club. Sisi ni zaidi ya mabingwa, sisi ni zaidi ya wacheza mipira, sisi tunajali vipaji vya watoto wenu, sisi tunajali vipaji vya vijana wenu. Asanteni sana.
Sasa hebu tuende kumsikiliza mkurugenzi wa Lugora FC.
Lugora FC tumejipanga vizuri sana kuhakikisha tunakuletea mambo mazuri wewe mshabiki wa Lugora FC. Mimi nilipo hapa mbele kwa ajili ya kutoa shukrani za dhati kwanza kwa mratibu wa timu Bwana Jonas, nakubali sana. Lakini vile vile nipo hapa kutoa shukrani kwa waandishi wa habari Radio Free Africa, Yusufu Magasha, Rebecca Mlesi, Faustini Mwana Stefano, DJ Boni na wengineo wengi. Lakini vile vile siwezi kuwasahau ndugu zangu, kwanza mkurugenzi wa Standard Radio James Daudi na watangazaji wake Charles Kikoricho, Mariamu, Revocatus na Amini Nyaungo. Hivyo Mtegemee tu kupata ushindi mzuri sana Lugora FC kwa sababu wamejipanga kila idara na hakuna sehemu panapopwaya. Kwa hiyo Lugora FC mwaka huu 2025 hakikisha ni mazuri tu, mabaya kwetu mwiko. Na pia tumejipanga kwelikweli. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana. Msisahau sana kufuatilia TV yetu ya Lugora TV kwa vipindi vingine.